Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, hapa tumepata mmoja katika wasikilizaji wetu ambaye ametufuata na anasema anataka kuwa Muislamu. Sijajaliwa kumuuliza jina. Brother, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Seth Omondi.
Seth Omondi.
Ndiyo.
Anaitwa Seth Omondi. Eti unataka kuwa Muislamu?
Ndiyo.
Bila kupoteza muda, nyanyua kidole cha shahada namna hii, fanya hivi, rudia maneno haya, sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah.
Seth, ulifikiria lini kuwa Muislamu?
Kusema ukweli mi nimezaliwa Mombasa, lakini huko kulikuwa na Waswahili walikuwa wengi Waislamu, lakini sikuwa na hiyo mafikirio ya kuwa Muislamu.
Sasa ndio umefikiria kuwa Muislamu.
Lakini sasa huu mwaka nimefikiria
Ungependa kuitwa nani kwa kuwa umekaa na Waislamu?
ningependa niitwe Hussein.
Hussein.
Ndio.
Takbir. Huyu ni Hussein Omondi kuanzia leo, si ndio?
Ndio.
Inshallah. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani bara ni Siaya.
Busia.
Siaya.
Siaya, Siaya. Mashaallah. Sasa huyu tunampa kanzu. Kanzu moja safi inshallah. Sasa hivi bila kupoteza muda, acha nikutafutie kanzu. Kuna vijana wa Kikongo, hebu vaa hii tuone. Vaa, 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 vaa.
Naweza vaa na sweta ama nitoe?
Sawa tu. Ivae tu. Ama utoe sweta alafu uvae kanzu. Mara ndio ifiti. Mashaallah, tabarakallah. Yaani hapa Bwana Hussein amependeza kweli kweli. Mashaallah. Waislamu, hii ndio kazi ya dawa na haya ndio matunda ya dawa. Kwa hivyo tuendelee inshallah kusupport dawa na kufikishia.
Amina.
Mama pia anataka kusilimu. Huyu amesilimu, huyu amekuwa Muislamu.
Si mimi nimeambia nataka jamani nijue kama naonyeshwa hii njia ya kweli, hii si ya kweli, ni ya uongo. Afadhali naweza fata hii.
Njoo hata wewe usilimishwe mama.
Kuja
Njoo.
kuja, unaongea naye tu.
Anaogopa. Acha tutakuja kuzungumza inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye channel hii ya Straight Path Dawah. Na leo mimi naitwa Ramadhan Kurebin Kaguo, channel Straight Path. Na hapa niko na wenzangu watu ambao wameingia katika dini. Alhamdulillah, tuko Nairobi County na ni sehemu ya Umoja, mtaani wa Umoja. Na hii ni program mojawapo katika program nyingi ambazo tunafanya tukizunguka hapa na pale kusemezana na watu ambao sio Waislamu, na vile vile wakisha silimu ama wakijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na kuingia katika dini, basi tunakuwa ni wenye kuwashughulikia tuhakikishe kwamba wanaendelea na kujifunza Uislamu. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wameingia katika dini na naona ni watu kutoka wengi kutoka taifa jirani Burundi. Kuna Wakenya na kuna Waburundi. Kwa hivyo ni vizuri tuanzie pale kwa yule kaka, usalimie, tuambie ulikuwa unaitwa nani na sasa unaitwa nani. Hii mic sawa, usalimie, tuambie ulikuwa unaitwa nani, dini gani, na sasa we ni nani kama umesilimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kitambo nimezaliwa na Katolika, inaitwa Patrick. Nimesilimu, inaitwa Abdul Karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nilizaliwa Mkristo Katoliki, nilikuwa naitwa jina Jonas Masabarakiza, nikasilimu nikaitwa Yunus. Hiyo ndio inamaanisha Jonas ni French tu, si kubadilisha jina tu, lakini Uislamu inahitaji tu hiyo jina Yunus tu ndio Jonas. Sasa ni Muislamu, nilisilimu sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nilizaliwa kwa familia ya Ukristo ama ya Ukatoliki, Roman Catholic. Hiyo wakati nilikuwa naitwa Twagirezu Crowd lakini saa hii nishasilimu alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Saa hii naitwa Twagirayezu Hassan na najivunia kukuwa Muislamu alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na mimi kitambo nimezaliwa nilikuwa Mkristo Catholic. Nilikuwa naitwa Frank. Nikasilimu nikakuwa Muislamu. Sasa hii naitwa Hassan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina nilikuwa naitwa Rodrick. Sasa naitwa Karim. Sasa nimesilimu, mimi ni Muislamu, Karim Ramadhan. Sasa mimi ni Muislamu. Namshukuru Mungu alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilizaliwa Mkristo lakini nilikuwa naitwa Shadrack Haragakiza. Kwa sasa hivi nilislimu, niliamini kuwa Muislamu, nikaitwa Hasman Haragakiza. Alhamdulillah, kwa neema ya Mungu nilijivunia sasa kuwa Muislamu na natarajia kuendelea kuwa Muislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilizaliwa Mkristo. Kwa majina ilikuwa naitwa Cyprian Nyambane, nikasilimu, kwa sasa naitwa Abdar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina nilikuwa naitwa Ian. Mimi ni Mkristo lakini sikuwa na dini. Tuseme nilikuwa Mkristo. Ndipo nikapata dini ya Uislamu, nikaamua kujiunga na Uislamu ili ni mjali Mwenyezi Mungu na nikapewa jina Ibrahim Sahid. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Umesahau kusema wewe ni Rastaman ama ulisilimu ukaambiwa ukae mrasta?
Mimi nimekuwa tu mimi ni mrasta tu, nimekuwa na nywele, siwezi sema ni rasta ama nini, ni ile mimi ni mvivu kwenda kwa kinyozi. So mimi huwa nakaa na nywele yangu tu hivi.
Sasa hii nywele, hebu naomba utoe helmet sababu inawezekana sasa ukiingia msikitini, umewahi kwenda msikitini ukakuta imamu anafanana hivi?
Ala, sijapata.
Kwa hivyo ni uvivu tu.
Ni uvivu wa kwenda kinyozi.
Kwa hivyo mimi nikikupeleka ni sawa.
Kunyoa. Kunyoa saa hii sijafikiria kunyoa, ila nitanyoa tu.
Unataka ukaa rasta?
Kukaa tu na nywele hivyo.
Okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi naitwa Mohamed kwa sai, Mohamed Mwange Musyoka. Na mbeleni nilikuwa naitwa Mwange Musyoka, nilikuwa ni Mkristo na niliingia katika dini ya Uislamu. Walai nimefaulu sana katika hii dini ya haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nimesoma kidogo. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ndugu zangu, na ile kitu naweza kuwahimiza, dini ya Uislamu ni dini ya haki ambao ni dini ya kipekee, ni dini ambao iliachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumeambiwa wakati wote ile kala kitu ile masomo ambao umefunzwa hata kama ni kidogo, unajaribu kuyatambaza kote ulimwenguni, kwa sababu unapeana kwa mwenzako, wewe ni faida kwako na ni malipo ya, kwa sababu dini ya Allah ililetwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, na huyo mtume aliyoletwa ni mtume wa kipekee ambao ni mtume wa mwisho na hakuna mwingine atakayekuja mbele yake. Kwa hivyo tumefunzwa mambo tofauti tofauti katika dini. Tumefunzwa kukumbushana kalima la ilaha illa illallah Muhammad Rasulullah. Na wewe kile utakaojua kidogo uiwezi kuifikisha mwenzako. Amin.
Naam, alhamdulillah ndugu zangu, bila shaka mmesikia na mmejionea. Hapa tuko na watu kuna wa Burundi na tuna wa Kenya. Huyu ni Mkisii, si ndio eh? Ukisikia Nyambane ni Mkisii. Wakisii walikuwa hawataki kuingia dini, lakini alhamdulillah sasa hivi dawa imewaingia, wanakuja tena kwa wingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Uislamu ni dini ya watu wote. Na wewe pia unayenitazama hujasilimu lakini unatamani kusilimu, usisite kuwasiliana nasi katika kupitia nambari za simu ambazo ziko kwenye skrini yako. Umemsikia mwingine hapa anaitwa Mwange, ni Mkamba. Wakamba nao vile vile wanasilimu tena kwa wingi. Yaani sasa hivi alhamdulillah kila pembe ya dunia Uislamu unafika, unasambaa kwa kasi. Kwa hivyo tuko hapa, sijui kama kuna mtu ako na swali. Naona kabla tujaanza kurekodi kulikuwa na maswali mengi. Wengine wanapenda kunywa supu, wanashangaa vipi huku mitaani kuna vijisehemu vingi sana ambavyo vinauza supu ya mbuzi. Je, ni halali kunywa supu kama hiyo? Na mimi nikawaambia lazima kwanza ujue inatokea wapi, na sababu kumekuwa na visa vingi vya watu kulishwa mizoga. Hii ni Nairobi bwana. Sio vibaya ukitaka unachunguza ujue kweli ni supu ya mbuzi kweli au ni kitimoto. Mnajua kitimoto? Nguruwe. Sio kila sehemu unaingia tu kwa sababu kuna supu na keti nipe. Lazima uulize ni ya mbuzi au ni ng'ombe au ni kitimoto au ni maana chochote hapo napewa. Na wengine kuna watu wanazunguka huko wakiokota panya, wale panya wakubwa wakubwa nao wanatia kwenye gunia pia nao wanafanywa supu. Sisi Waislamu tunapenda vitu vya halali, vitu vizuri vizuri kama alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bila kupoteza muda, unasemaje kaka?
Mimi swali langu ni lile lile nilikuwa naulizia kuhusu kuku. Hizi kuku tunauza mtaani hapo, hatujui zimechinjwa aje, tunauza maini, miguu ya kuku, vichwa za kuku. Sasa ndo tunaulizia kama ni halali kula kama Muislamu, sababu nauza hivyo mimi.
Wewe unauza kuku? Nyama unatoa, nani anakuzia kuku?
Sisi tunatoa City Market huko. Sasa hatujui zimechinjwa aje, hatujui huko ni Waislamu wamechinja ama sababu tusiwe tunauza vitu haramu kwa Waislamu ama kwa Wakristo hivyo. Ndio swali langu hilo sasa.
Okay, asante sana kwa swali hilo. Mimi kila ambacho naweza nikawashauri, sababu nyinyi pia ni wanabiashara na sana sana naona mmekita kwenye mambo ya vyakula. Ukisikia City Market imegawanyika. Kuna sehemu ya Waislamu na kuna sehemu ya wasiokuwa Waislamu. Kuna wakati nilikuwa nasimamia uchinjaji kuhakikisha, yani nilikuwa nafanya na ile Kenya National Bureau of Halal Certification. Kazi yangu wakati huo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nyama zote ama kuku wanaopelekwa kwenye bucha za Waislamu wamechinjwa kupitia taratibu za Kiislamu. Maana wasiokuwa Waislamu nilikuwa naona kipindi hicho wao wanamshika kuku shingoni, kichwani na miguuni, kisha anamvuta pale kwenye kona ya meza, shingo inaachana na kichwa, anatenganisha, lakini sio kwamba amemchinja, ile tu anamtenganisha kama sijui ni mfupa eh? Ananyonga, sio kunyonga vile, wengine ni kunyonga, wengine wanavuta kichwa, kwa hivyo hawajachinja. Umeelewa? Nyama yote inaliwa na Muislamu inatakiwa kuchinjwa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na hata kama wasipotaja hata kwa jina la Mwenyezi Mungu, bora hawajasema katika jina la Yesu au katika jina la sijui nani, bora amechinjwa tu vizuri, damu ikatoka, huyo anakuwa ni halali kwetu kumla. Kwa hivyo hakikisheni kule mnakotoa kuku wenu wamechinjwa, na kuna Waislamu ambao wanachinja huko huko. Haikugharimu chochote kwenda kwa Muislamu kumwambia nataka kuku waliochinjwa kihalali, ili na Waislamu nao mitaani wale halali. Hawa wengine kwao wanaambiwa chochote kiuzacho sokoni wale tu. Kuleni bila kuuliza uliza. Katika Wakorintho wa kwanza 10:23 nafikiri mpaka 25 hapo utajisikilia maneno hayo. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna mwingine ako na swali? Huyu wewe mtu wa rasta, umesema hutaki kunyoa rasta?
Kwa sasa hii bado sijafikiria kunyoa, ila mi napenda kuwa na nywele zangu tu.
Hata mimi nimenyoa utafikiri.
Na wewe vipi? Mbona umenyoa kama unakaa kama ananasi?
Mimi hata nimejaribu, nilikuwa na rasta kuliko hata hizi. Lakini nimetoa mashallah, hata hii inshallah ipo siku nitafikiria niwe nakitoa tu.
Ni unategea tegea ni nini ambacho kinakuzuia sasa hivi kukaa smart kama huu bwana nani?
Hiyo hatujazoea kuchana bana. Naona, lakini ni polepole. Kama nilikuwa na kama hizi kuliko hizi refu nikatoa, lakini ipo siku inshallah taniingia tu niwe natoa polepole.
Inshallah. Pole pole tu hao wamesilimu tena, hataki kukaza sana, lakini mjue kwamba katika Uislamu unatakiwa uwe mtu smart. Si ndio? Hata ukikutana na polisi huko wasiweze kukushukia tu, unashukiwa kwamba huyu labda ni mtu wa isiyokuwa nzuri. Ama wale vijana wanavuta bangi. Hapa kuna mtu anatumia bangi? Tumpe dawa ya kuacha. Yupo? Hakuna. Sawa sawa. Kwa hivyo bila kupoteza muda, sababu naona hakuna maswali, na hapa tutakuwa na class. Waislamu tunataka tufungue madrasa kila sehemu Nairobi, kuwe na classes za watu wa kusilimu. Na ziko classes kama pale Jamia Mosque, na wengine hawezi kufika Jamia Mosque. So vile vile na washauri ama kuwakumbusha mashehe wetu, maimamu wetu katika kila msikiti ndani ya Nairobi na popote pale mlipo, hakikisheni mnakuwa na classes za watu wa kusilimu, sio watoto tu wadogo wa madrasa alif ba ta, na hawa pia vile vile ni watoto katika imani, wanatakiwa wawe na klasi yao na mwalimu pale ayo anawafundisha. Inshallah tutafanya mpango hapa kupatikana darasa la watu wa kusilimu, kina mama, kina baba, wanawake hadi na wanaume. Hapa tuko na Qur'ani, ambazo nataka tugawane, na inshallah kuna kanzu. Kwa hivyo na vile vile kuna kitabu hapa, ndugu zangu Waislamu, kuna kitabu Uislamu katika mwangaza wa Qur'an na Biblia. Niliwaambia hiki kitabu nakipeana bure kwa watu waliosilimu ambao wanatamani kufanya dawa. Hapa ni wangapi wanatamani kulingania kufanya dawa? Kama wewe unaona sio wito, unaweza ukasema mimi sio, mimi natamani kuuza kuku tu, basi hatuna shida nayo. Lakini kama unaona unatamani kuwa unalingania watu, kuwapatia maneno vile tunavyofanya hapa, mkono juu.
Lakini ni
Mbona huyu katikati kwanza anaangalia wenzake hivi eh?
swali kidogo hapo. Je, unaweza lingania mtu na hujajua Qurani, hujui dini kuhusu, utalingania mtu aje kweli? Ndio maana hiyo swali ulikuwa unaongea kuhusu kufunza watu madrasa hapo ya Waislamu waliosilimu ilikuwa vizuri, maana mtu akiwa na elimu ndiyo atalingania mtu vizuri inshallah.
Inshallah mtajifunza hiki kitabu, nawapea bure inshallah, bure kabisa. Na ndugu zetu Waislamu wale ambao mko hapo ambao mnaendelea kusapoti kazi, Mwenyezi Mungu akulipeni hapa duniani na kesho akhera. Hivi vitabu niliwaambia tuendelee kununua tukiwa na nia kwamba tunajifunza na vile vile kusapoti dawa. Mimi kawaida yangu huwa napenda ni sio kuitisha tu, nikupe kitabu nawe nipe nifanye dawa. Kitabu hiki kama uko nje ya nchi, uko Marekani, uko Uingereza huko, na sio kuuza vile, ni sadaka tu unatoa hapo. $10. Kama uko hapa Kenya shilingi 1000. Na kama uko mbali uko nje ya Nairobi, we jua gharama ya kutumiwa ni yako. We nitumie tu shilingi 1000 unapata hiki kitabu. Kama uko Tanzania, vitabu vinapatikana pale Dar es Salaam, utatumiwa kwa shilingi 20,000 za Kitanzania inshallah. Gharama ya kutumiwa ni ya kwako. Kwa hivyo unaongeza pale juu kwenye ile gharama ya kitabu hiki. Na inasaidia katika kusafiri.
Huko tunakosafiri vijijini, mitaani, tuna gharama nyingi ambazo tunahitaji. Kuna petroli ya gari, kuna mambo mengi tu. Hawa wanavaa kanzu, kuwaletea kanzu ni gharama. Kuna mambo mengi. Kitabu hiki kuchapisha vile vile ni gharama. Kuna pamphlets kama hivi kuchapisha ni gharama. Kuna vitabu kama hivi kutransport kila kitu ni gharama. Yaani hata kama ni chama cha kisiasa lazima kiwe na watu wanaokifadhili. Hata kama ni timu ya mpira lazima ina wafadhili wake. Mbona dawa lazima tujidhalilishe ndugu zetu Waislamu kuombaomba? Na mimi sio mzuri katika kuombaomba sana, lakini ndio hivyo hivyo. Kuna wale wanaonielewa na wakafanya jambo. Kwa hivyo kila mmoja atapata kitabu chake kwa hisani ya Waislamu wapenda kheri. Kuna Waislamu wanaambia mimi nanunua vitano, tafuta watu wapatie, sawa. Na mimi vingine mimi natoa tu kwa ajili ya kuona kwamba ndugu zangu hawa wameingia katika dini, nataka nao wawe kama mimi, tujue hoja, kwa sababu kuna watu wanakuja sio Waislamu, wanakuja na vihoja hoja vya kukudanganya wewe. Oh, umeingia katika dini, oh sijui dini ya majini. Sasa mshaambiwa hivyo.
Kwanza ukiwa hapo, unajua kama mtu anapenda kutembea tembea, kwanza akijua wewe ni Muislamu na patana na swali mbalimbali, wanakuuliza maswali. Sasa ndio tunahitaji elimu ya kulingania watu pia. Juu unaweza tembea kama uko kwa shughuli zako na mtu ajue wewe ni Muislamu, kama ni kitu namuuzia, hapo ni lazima anakuuliza swali. Pia watu wafanye juhudi kulingania wengine. Kama wengine unapata tumesilimu kwa familia zetu bado hawajasilimu, hapo ni lazima watu wa familia wanahitaji dawa zetu. Masaa ingine unapata wewe ndio umesilimu peke yako, kwenyu ni Wakristo, mpaka masaa ingine kwanza wanaweza kutenga. Unapata kama amepanga mashughuli zao, we huko we ni Muislamu anakuweka kando. So inakuwa poa sana
Kuna umuhimu wa kujifunza.
wa kujifunza ndio walinganie. Juu huwezi lingania wengine na kwako hujaanza. Inafaa uanze kwako sasa ndio ulinganie wengine. Sina jambo lingine.
Unasemaje?
Mi cha kusema ni kwamba ila kitu wamesema kuhusu darasa ya kujifunza Qurani na kujua kitabu cha Qurani kinasema nini, ila na mimi nina shaka ya kujua Qurani inasema nini, inaongelelea nini katika dini ya Uislamu. Ila unaweza pita mitaani huko, watu wakisikia yule Muislamu, wanakuja na fujo zao sasa. We Muislamu kasilimu lini sasa? Kwa hiyo unajua kama hujajua Qurani uanze sasa kuwaeleza yani Qurani inasema nini katika kitabu cha Qurani inasema nini. Nina shaka sasa ya kwamba nijue Qurani, nijue kitabu cha Qurani kinaelezea nini katika dini ya Uislamu. Hilo ndio neno langu sasa.
Okay, asante sana. Sasa wakati mlikuwa mnafanya introduction, nimesikia wengi wenu mkisema nilizaliwa Mkristo. Mnatakiwa kujua kwamba nyote mlizaliwa Waislamu. Ulipozaliwa tu ulikuwa ni Muislamu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema kila kinachozaliwa kinazaliwa Kiislamu, isipokuwa baadaye huwa kinabadilishwa. Yaani wazazi ama msimamizi wako, baba zenu wanabadilisha, au mama zenu au wasimamizi wenu wanapeleka katika dini zingine kama Uyahudi au Kristo au wale wanaitwa mamajusi waabudu wa moto, au mnaambiwa muende kwa Yesu wa Tongaren,
Na ingine inaitwa Kaponoki.
na kuna ingine inaitwa Kaponokia kwa kina Muhammad. Leo kameraman wetu ni Muhammad, huyo Mkamba Mwange. Sasa ukisikia umeenda kubatizwa, hapo ndipo unapotolewa katika Uislamu unaingizwa katika Kristo. Ile kubatizwa nakwambia lazima uzaliwe mara ya pili na uweze kupata ufalme wa mbinguni ama kurithi uzima wa milele. Vile vile wanasahau kwamba walikuwa wametuambia tunaokolewa kupitia damu iliyomwagika pale msalabani. Kwa hivyo sasa kuna vitu vili vinawachanganya Wakristo. Je, ni damu msalabani au ni kubatizwa kunakomfanya mtu aingie katika uzima wa milele? Najua kwenye comment pale watatukana, wengine watacomment vile wanavyotaka, lakini mnakaribishwa sana na majibu mtapata inshallah. Tuko wangapi? Naona mko wanane, sio? Inshallah hivi vitabu mtapata kila mtu chake. Naomba wagawie kila mtu chake.
Au niwakabidhi kwa mkono wangu mwenyewe? Ngoja niwapatie, msije mkasema alituachia tu. Lakini nikikupatia utasema kweli Ramadhani alinikabidhi. Shika. Kamata hapo. Shika. Na wewe. Na wewe hapo. Na vingine viko pale mbele nitawapatia. Nyinyi ambao hamjapata nitawapatia. Vile vile kuna vitabu kama hiki Islam and Muslims. Na hapa vile vile niweze kuwashukuru sana ndugu zetu. Kuna wale ambao wametusaidia kupata hivi vitabu Islam and Muslims. Hivi vitabu vimetoka Manama, Bahrain, lakini kwa hisani ya Dawa Center ambayo iko Masjid Kabir pale Muscat, katika nchi ya Oman. Na wewe shika cha kwako. Nani mwingine? Shika, shika. Haya, na wewe asante. Kuna mwenzetu ametoka hapo, huyo kazaliwa Muislamu na akalelewa Kiislamu, sio wa kusilimu. Kwa hivyo habari zake ni tofauti. Alafu sasa kuna Qurani hizi. Nimesema lazima tuwatambue ndugu zetu kutoka Dawa Center, Masjid Kabir pale Oman, Muscat, na vile vile ndugu zetu wengine kutoka Uingereza na sehemu tofauti tofauti wanaojiita Tears of Joy Foundation. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri popote pale mlipo kwa kuendelea kusupport dawa kupitia kugawa Qurani na mambo mengineo. Najua anafanya mambo mengi sana kama kuchimba visima na kadhalika. Na watu binafsi wale ambao wanaoendelea kusupport dawa vile vile tunawakumbuka sana kwenye dua zetu. Mwenyezi Mungu akulipeni. Maana niliwaambia dawa ina gharama nyingi sana sana sana. Sasa hapa kuna kanzu. Sasa kila mtu ajue kwenye ataweka kitabu chake. Inshallah kuna mifuko mtabeba, mtafungasha mkiondoka. Hapa naomba mmoja atoe hizo kanzu, tutaangalia kila mtu ile itakayomtosha. Kama haikutoshi basi itakuwa sio bahati yako. Kama umenenepa sana au labda umekonda kama mimi, basi naona. Na vile vile hapa kuna t-shirt. Naomba kila mmoja achukue ya kwake. Kila mmoja achukue ya kwake. Kabla ya kanzu kuna t-shirt hapo. Utaangalia kama itakutosha tu, kila mtu moja moja. Kila mtu moja moja, na mjipime na kanzu vile vile inshallah. Na Qurani ziko hapa, kila mmoja achukue ya kwake.
Mimi niko na kama hii, labda nipatie hii.
Inshallah. Iko wapi? Inshallah. Kama ni Kiswahili utapata, kama ni Kiingereza zipo. Mjaribishe hizo kanzu inshallah. Na usiweke Qur'an chini. Pana weka chini. Jua kwenye utaweka, lakini usiweke chini, sawa?
Badilishia, hii ni fupi.
Hiyo ni fupi.
Acha hii fupi kwanza.
Kwanza unavaa nyambani umepata?
Fupi ndio yangu. Acha nikupe.
Si hii hapa. Naam, barabara kabisa mpendwa mtazamaji, tunaendelea na tunakaribia kufika tamati. Bila shaka ukitazama hapa inapendeza sana kuona ndugu zetu waliosilimu vile walivyopendeza, wamejipamba, wamependeza. Mwenyezi Mungu azidi kuwapamba na vitendo vyenu vile vile. Semeni amin. Tupendeze popote pale tulipo, kwa matendo na kwa nini? Kiimani vile vile. Ehe. Kwa hivyo naona hapa kila mmoja akachukua kapata Qur'ani na amepata kitabu cha Islam and Muslims, na vile vile wamepata vitabu vya Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia.
Kwa hivyo Waislamu mmeshanielewa vizuri sana. Inshallah tuendelee kusupport na tuendelee kufanya dawa. Kama una elimu yako hakikisha umeitumia vizuri, fikishia na mwingine. Una mfanyakazi wako hapo nyumbani lakini hujui utamfikishia vipi. Hiki kitabu cha Uislamu katika mwangaza Qur'an na Biblia, hii ni syllabus tosha. Ukimpa awe anapitia pitia, unampa nafasi ya kupumzika. Maana kuna watu wengine pia wanafanyisha wafanyakazi wao kazi kama punda, hana time ya kupumzika. Mpe time apumzike, asome dini. Na akisilimu mpe time pia aingie madarasa kama wanao vile vile, na Mwenyezi Mungu atakulipa. Hapale ofisini au sehemu ya kazi kuna watu wanakuuliza maswali, je, nyinyi Waislamu mbona hivi, mbona vile? Watu hawa dawa yao ndio hii. Wanaotengeneza hoja, hiki kitabu kitakusaidia kujenga na kubomoa inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu, sitaki niseme mengi. Nimefurahi sana kukutana na hawa ndugu zetu katika imani. Haijalishi umetoka nchi gani, wamesilimu hapa hapa kwa kufuatilia dawa. Na mimi kila siku tunakutana, tunazungumza. Alhamdulillah, na wengine wengi pia wameahidi kwamba watakuja. Hatulazimishi mtu. Mtu akiamua kusilimu anakaribishwa. Uko hapo unataka kusilimu, namba za simu ziko hapo. Tuma ujumbe au piga simu. Usichoke kutuma ujumbe, utajibiwa inshallah. Na utasilimishwa popote pale ulipo. Na vile vile kama umesilimu na unapitia changamoto, wasiliana nasi alafu tutashauriana cha kufanya ni nini inshallah. Usijihusishe na makundi ambayo ni makundi potofu. Usijiingize katika makundi ambayo yatakufundisha kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria. Nenda msikitini, tafuta imamu, tafuta mashehe, kaa chini yao wakufundishe dini kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamalizia kwa kusema alhamdulillah. Takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo sauti bado. Takbir.
Allahu Akbar.
Bado. Bado. Hivyo nataka kuniambia wale walioko kule kwenye gorofa kule wamesikia? Takbir.
Allahu Akbar.
Wewe mbona uko na delay? Analeta echo. Takbir.
Allahu Akbar.
Safi kabisa. Mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, ucomment na usisahau kushare. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.